Yes, imekuwa kama bahati sana kukutana na Bruce Africa, alikuwa Five Select, amefanya kule aliyofanya, alafu sisi kama Digital tukasema kwa nini tusipate na sisi muda wetu kupiga naye story mbili tatu. Mkubwa, inakuaje?
Yeah, fresh kabisa.
Unyama ni mwingi.
Ogo chogo.
Hongera sana mzee.
Thank you so much.
Love in the Air.
Yeah.
Ndo EP yetu ambayo ni mpya kwa sasa, si ndio? I wish to know the inspiration behind mpaka kupata Love in the Air.
Inspiration ni kwamba ni mimi kama mimi, tangia nimeanza kufanya mziki na mziki ambao watu wamenipokea nao ni mziki wa mapenzi, you see. Kwa ni kama preacher fulani wa mapenzi. Kwa hiyo kwenye hizo nyimbo ambazo nilikuwa nimeziweka kwenye EP zote ukiziangalia zilikuwa zinaelezea maisha yetu ya kila siku ya mahusiano, kupendana, kujipenda wewe kama wewe, unajua. Ya kwa nikaona niite Love in the Air kwa sababu ita connect kwamba ni mapenzi kila sehemu, everywhere. Love is everywhere. You see? Yeah, love in the air.
Ya, wakati napitia pitia nikakuta kwenye one of the streaming platform hapa in Tanzania your EP is trending. Inakuambia nini wewe? Hivi unajua kwanza kama ina trend kwanza?
Au
Sijui hujui.
mambo ni mengi.
Okay, ina trend, how does it tell to you?
Inanionyesha kwamba kitu ambacho nimekitengeneza ni kikubwa na watu wamekipokea vizuri. Nimeiona, by the way, nimeiona ina trend kwenye baadhi ya digital platforms, streams. Yeah, zaweza kustream, yeah. Kwa hiyo inaendelea kunipa nguvu zaidi kwamba yo, don't give up. Kuna watu wako nyuma yako wanasubiria tu muda wote wachie ngoma and then waruke nazo. Yeah.
Ushakutana na comment kwamba aina ya muziki unaofanya inaweza kukuchelewesha kufikia labda mafanikio? Inawezekana tafsiri ya mafanikio walionayo wao ni wao, lakini natamani kujua kama ushakutana na comment kama hii.
Yeah, kiukweli, yeah, tangia nimeanza muziki hizo comment ambazo nilikuwa nazipata mara nyingi hata kuanzia kwa Bongo Star Search kama unafuatilia, yeah, kwa ni comment ambazo nimekuwa nakutana nazo mara nyingi, lakini mimi kitu ambacho nimekuwa nakiangalia na ile future ambayo naipigania naiona is bright, kwa sababu mpaka sasa hivi tumefanya vitu vingi, sound zimeshafika kila sehemu kwa kiasi chake, na nadhani swala tu la muda, kitu ambacho nakipambania lazima kilipuke zaidi na zaidi. Though hapa tulipofikia, mimi kwangu mpaka hapa nilipofikia ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu sijawahi kutegemea kwamba siku moja I'll be here umeshikia mic naongea. Unaona? Kwa hiyo ni kila mtu ana maoni yake kwenye kila kitu. Kwa hiyo mimi pia nabakia kwenye focus yangu kwamba nataka nini. Yeah.
Tafsiri nzuri ya mafanikio kwako kwenye upande wa muziki ni ipi?
Kuweza kufanya mziki bila kupeperushwa, yani kuyumbishwa na masauti pembeni. Kuamini kwenye kitu ambacho nakifanya na kukifikisha na watu wakakipokea. Umeona, hayo ndio mafanikio kwangu. Yeah.
Itakuwa umekutana nayo pia hii. Kwa kuna namna watu wanasema kwamba watu wenye vipaji vikubwa sana na ego pia huwa ni kubwa, na kwa bahati mbaya sometimes labda huenda pia nawe ukawa unatajwa kwamba ana kipaji kikubwa, lakini kuna namna watu wanahisi kuna ego katikati. Hawa watu tunaweza tukawarekebishaje kwenye hili?
Sasa inategemeana na namna ambavyo watu wanakuwa wanaongea. Kuna namna wanakuwa wanatofautisha. Ukishakuwa talented tayari, na maana ni mtu ambaye unajua vitu vingi. Kuna vitu vingi pia unaendelea kujifunza, unaendelea kuchimba kila siku. Kwa hiyo watu ambao ni talented, naweza nikaongelea kwa upande wao, wakishajua hichi kitu ni black, huwezi kumwambia this is white. Sasa na hapo akikazia kwamba mimi naona hii ni black, this is not white, ndio hapo wewe utasema na ego. Lakini sio ego, yeah. Sijajua kwa wengine, lakini kwa mimi kuiongelea hiyo ni kawaida ipo, kwa sababu mtu ambaye ni talented mara nyingi wanapenda kufukua vitu, kutaka kujua zaidi kwamba hichi kitu ambacho nakipambania ni nini, kitu gani naweza nikajua zaidi ya hiki. Unajua sasa zile process, watu wengi ambao wako kwenye biashara ya muziki hawataki wewe ujue.
Okay.
Umeona? Yeah, kwa sababu kwa mtu wa kuchimbua chimbua vitu kama hivyo, mwisho wa siku unaonekana una ego. What's up?
So kwa kuwaweka sawa ni kwamba si ego ila ni vile ambavyo mnajua vitu vingi.
Ego. Yeah, inawezekana, inategemeana pia na siwezi kumzungumzia mtu kwa sababu ego ni asili ya mtu. Yeah, unaweza kukuta mtu ana ego na talent pia, au mtu ni talent ana ego, lakini mtu ambaye ana protect vitu vyake, lakini ukiprotect vitu vyako, lakini kwa huku vitu hivyo vyote vinaonekana kama ni ego, wanakiweka kama ego, lakini sio. Yeah.
Okay. Sasa hivi kwenye muziki wa Tanzania kumekuwa na changamoto za label. Na wewe you've been on label kwa mara mbili kama sikosei. Yeah, na watu wamekuwa wakitoka wanaongea vitu vingi sana. Kama mtu ambaye ulikuwa kwenye lebo somewhere, natamani kujua hizi challenges ambazo watu wengine pia wanaziongelea ni challenges ambazo pia zilikukuta wewe, na pia nini kinakwamisha lebo za TZ ambacho kila watu wakitoka kunakuwa kuna challenges ambazo ni negative?
Kwa upande wangu mimi naweza nikaongelea kitofauti kidogo, kwa sababu hizo sehemu ambako nilipita haikuwa ile mambo ya mikataba kwamba hiyo hiyo with this. Kwa hiyo hata kama kuna kitu ambacho ilitakiwa msanii afanyiwe, utalalamikia nani? Unatakiwa endelee kukaza. Kikubwa ni kwa msanii anatakiwa tu ajitambue kwamba yeye ndio biashara, yeye ndio hela. Au mabraza wenye hela, I mean situmie mabraza, wakuu wenye hela wangeweza kupeleka hiyo hela ikaimbe, lakini wanakufuata wewe.
Hao wakuu.
Kwa hiyo lazima wewe kabla hujaingia kwenye hiyo lebo jua thamani yako. Ukishajua thamani yako wewe kwamba wewe ndio wewe, yani wewe huyo hela amekuja kukupush. See? Lakini lazima uwe na discipline. So lazima ujue wewe thamani yako ni gani, na alafu nilishakisema pale pia kwamba huyo mwenye lebo anawekeza, lazima ujue kwamba atapataje hiyo pesa yake in return.
Tapataje pia na yeye.
Unajua, usipo set hivyo vitu mwanzo hapa, mwisho wa siku huko ni kelele tu. Lazima tupigane, kwa sababu kwa experience yangu kibongo bongo lebo, mambo ya lebo lebo kidogo changamoto hajakaa sawa, ni lebo kadhaa tu. Yeah.
Kwenye hizo lebo kadhaa kuna lebo yote ambayo unatamani kufanya nayo kazi kwamba mkataba ukikaa vizuri kama ni 60-40 ama 50-50 unaweza ukafanya nao kazi?
Yeah, WCB.
Oh yeah? Easy as that.
It is like that, yeah.
Kwa nini hapo by the way?
Kwa sababu ndio lebo ambayo hata ukiangalia hata kama kuna changamoto zipo kule, lakini wasanii wake unaona kabisa wanaenda hata kama akija kuleta yeye namna gani vipi, lakini mtu ameshaondokaga tayari, you see. Kuna namna, kuna userious wa kuchukua, wanachukulia kwenye suala la lebo. Sijui kuhusiana na changamoto zao vipi, lakini kwa mimi nachokiona nje nikiambiwa kwamba wewe vipi, narukia hapo. Yeah.
Kwa talent yako ulionayo sasa hivi na sehemu uliopo, kuna namna ni Watanzania hawataki kukuelewa ama kuna namna labda kuna sehemu tunashindwa kupush?
Swala la muda. Swala la muda tu, tuendelee kupaga mangoma. Yeah, kwa upande wangu mimi naona ni swala tu la muda. Swala la muda.
It's a matter of time.
Matter of time.
Yeah.
Tuendelee tu. Mnivumilie.
Yeah.
Yeah.
Okay, so mwisho, as a Bongo Flava artist, natamani kusikia your favorite ngoma zako tano kali za Bongo Flava ambazo sio zako. Pure Bongo Flava ambazo labda umezisikiliza kwa mabrother, kwa madogo, ambazo wewe you know what I mean.
Sasa nitaanza kuchekecha sasa.
Chap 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 as a challenge.
Sasa ambayo inakuja haraka haraka ni Ibranation. Nilisema nilipize.
One of the good
Oh. Naipenda hiyo. Zipo nyingi by the way. Hiyo ni acha nitaje hiyo moja hiyo.
Number one. Nipe tatu tu.
Tatu,
Ibranation number 1.
Ibranation hiyo. Kuna nyimbo ya Jumale, Abracadabra Abra Abra, ni kijana ambaye anakuja pia anafanya vizuri Jumale, yeah, he's doing great. Kuna Kondela, Kondela Boy anawasumbua sana kwa huduma yake, si. Ah, wenzako mimi. Ah, yeah, keep doing what you doing my nigga. Nyingine ni si Bongo Flava au ndio kwa mpaka hip hop.
Bongo Flava.
Nyingine ni hii hapa Dayo na Fresh Boys ile oh umeroga. Eh, bure, yeah, that's my favorite too. Bado ngapi? Bado mbili.
Mbili, tushapiga tatu. Tuko vizuri.
Bado mbili. Mbili kwangu kuna Sioni Sisikia kwangu na Forever zipo kwenye EP zote na sikubali laana.
Any artist unapenda kufanya collab naye? From Tanzania?
Mondi, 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 Mondi. Yeah.
Simba.
Yeah, Simba. Yeah. By the way, ni wasanii karibia wote. Wish yangu mimi kama mimi natamani nifanye na kila msanii ngoma. Yeah, na kitu ambacho pia ni nimeplan. Mimi nawafuata hadi hapo mlangoni, mkinifukuza nakimbia. Lakini kwa haraka haraka Mondi tunaondoka. Yeah.
Bana, thank you for your time, bro.
Thank you so much, man.
Big time.
Tuko pamoja.
Yeah.